Bwana, mambo vipi? Jina langu naitwa Habibti kutoka Mino TV. Kazi yetu ni moja tu, sio kusogezea habari za moto moto. Bwana, leo nimemtembelea mwanadada fulani hivi superstar, hakuna asiyemjua. Tunaungana naye hapa, tunapiga naye story mbili tatu, unapata kuyajua mengi ambayo juu kutoka kwake. Huyo hapa. Mambo vipi?
Poa vipi?
Safi, kwa poa.
Ni aje?
Fresh. Una mbao kujui. Tunaomba ujitambulishe kwanza.
Naitwa Sikujui, Sikujua. Ambao amenijui naitwa Sikujua.
Sikujua. Wewe huyu bwana anaitwa Aunty Lulu.
Okay. Naitwa Aunty Lulu bwana. Ila ambao amenijui naitwa Sikujua.
Aunty Lulu ni nani?
Aunty Lulu ni mtu mmoja hivi, hana akili vizuri.
Aliyevurugwa.
Hajavurugwa, anajivurugisha tu, hana lolote.
Aunty Lulu bwana, mimi niona mambo mengi mtandaoni, nikasema siwezi kuandikia mate wakati wino upo. Nikasema na mguu wangu mpaka kwa Aunty Lulu akanisimulie kinaga ubaga na Watanzania wote wapate kujua nini kinaendelea kwenye mtandao.
Kinachoendelea bwana, niliona TikTok. Niliona ameposti ya Kikarubeni na kina Samsukuma.
Huyo ndio Aunty Lulu kichaa bwana, sio jambo.
Sasa kinachoendelea mtandaoni.
Okay. Siku kadhaa zilizopita nyuma tuliona umefanya interview na chombo fulani hivi. Yeah, yeah. Tutampake haya. Na chombo cha habari fulani hivi. Lakini uko umezungumzia swala la Alikiba. Ile swala la Alikiba tukaenda tukaambia umepelekwa mpaka polisi mahakamani, mambo yakawa mengi. Hebu sasa kwa tuzilishie hapa. Ilikuwaje ile mpaka tunaambiwa hizo mambo sio mpelekwa mpaka mahakamani, sio polisi?
Wabongo nyinyi watu wabaya sana. Mimi nilipelekwa polisi. Mimi. Da. Polisi gani?
Sijui sasa ndo tuambie hapa.
Na mwenyewe nasikia, unajua kuna kitu kingine unaweza ukawa mwenyewe hujijui ila mtu anakujua. Ni kama hivyo wananiambia mimi niko polisi wakati mimi niko raiani. Wananiambia nipelekwe mahakamani wakati sijaenda mahakamani. Yaani mimi sijaenda polisi wala sijaipelekwa polisi.
Na zile issue zinazoendelea mitandaoni zilikuwa za nini kati ya Aunty Lulu na Alikiba?
Nikwambie kitu. Duniani Mungu amempa kila mtu na akili yake. Ndio maana kuna majinias afu kuna machizi afu yani kila mtu ni wanakwambiaje, kwenye kila familia kuna kiazi hiki. Hata kwenu kuna kiazi na ukichunguza utaangalia kiazi ndio wewe. Yaani kila familia ina kiazi kimoja. Mfano mimi kwetu mimi ndio kiazi. Yaani Mungu kashaweka yani hivyo hata kwenye maofisi, kila ofisi utakuta lazima kuna chenga huyu mmoja. Kwa hiyo yani ukitaka kuangalia yani wewe Alikiba na jina lake na brand yake, haja adili na kiazi kama mimi. Eh? Unajua kuna mtu mwingine unabidi uwe na akili timamu. Yaani wewe kama ni msanii au ni mtu ambaye mkubwa unaangalia hichi kijitu chenye kijai mpaka hata hapa. Mimi ndili nacho cha nini? Umeelewa? Alikiba mimi akinifunga namlipa nini ndugu yangu? Nitauza ndugu zangu, nitauza ukoo wangu, yaani ndugu zangu wa Songea, ndugu zangu wa Mbeya. Ukoo mzima nitauza, hela kumlipa sitopata. Yaani nitajiuza hadi mimi, nitauza hadi sisimizi za nyumbani kwetu. Sitopata. Yaani unanipeka mimi nakulipa nini? Kwa hiyo Alikiba ana akili timamu, ndio maana alivyoona tu mimi nimefanya kile akasema huyu makasiriko. Unajua mtu ukiwa na makasiriko ya maisha, njaa, ziki zimekupiga, ukienda huku unavutwa, ukienda huku majukumu, unajikuta tu unaongea vitu kutokana na makasiriko. Kwa alivyoona akajua tu huyu njaa kali, maisha yamempiga, jua limemwakia, mtu mmoja muona hadi hela ya kusuka sina. Akaona huyu njaa imemwakia. Akaona sio kweli. Akaona huyu sasa nafanyaje kibinadamu? Unajua mtu inabidi uwe na akili, unamfikiria mtu kibinadamu. Huyu ninachojua hii ni njaa. Akanipiga milioni 5. We mbuzi shika, najua hiyo ni njaa inayokusumbua. Mimi mwenyewe nikajifikiria huyu mtu ambaye nimemsema vibaya ananipa 500,000, milioni 5. Mimi mwenyewe nimeenda kwenye media nikaomba msamaha Kings nisamehe kwa sababu astahili. Yaani sio naongea makuzi, sema naongea nomo, mtu anaweza kujua makuzi, lakini mtu ambaye unamfanyia kitu kibaya afa anakulipa wema, wewe mwenyewe unakuwa unajifikiria sema astaghfirullah. Hiyo inafundisha binadamu tujifunze kulipa nini wema kwa ubaya. Umeelewa? Mimi umenifanyia ubaya, nisikulipe ubaya, nikuangalie kwa namna nyingine. Pengine umefanya kuna changamoto gani? Mimi nimefanya na makasiriko, nadaiwa kodi, sijala, nadaiwa frame, na maisha magumu. Yaani ziki, yani nanukia ziki. Kwa akaona huyu ni njaa, makasiriko kwa sababu hajanipaka makeup anasikiliza kanipaka. Haya makasiriko ya maisha, maisha yakikuakia mjini. Jana hapo mama kavua nguo kanya barabarani jana hapo. Ni makasiriko tena katushuka kwenye gari hapo jana. Kashuka kwenye gari, makasiriko ya maisha, usijua mtu ana makasiriko gani.
Kwa hiyo Aunty Lulu alikuwa ni makasiriko yako, ukamwongea Alikiba, Alikiba akakulipa milioni 5.
Sio akanilipa, akanipoza makasiriko ili nisiongelee watu wengine. Yaani kama huyu ni njaa. Sasa mimi simfungi, watu wengine watamfanyia kitu kibaya. Mimi simfanyii kitu kibaya mtu mwingine. Tokea hapo mimi ni nani nisiwe Kings?
Ndio maana naona kwenye mtandao Instagram yako sasa hivi tumejaza Kings. Imekuwaje hiyo tena Aunty Lulu?
Mama ni Kings.
Umeshakuwa msaliti?
Bwana wewe, nikwambie kitu, nashabikia kitu kizuri. Kwa hiyo mimi hata tokea msanii mwingine anaimba vizuri mimi nitamshabikia. Kama Konde nampenda, namshabikia, Alikiba namshabikia. Yaani mimi napenda mtu ambaye anafanya kitu kizuri. Yaani haimaanishi kwamba kwenye bio yangu nilivyoandika Kings Music kwamba Konde simshabikia au usifanye nini. Yaani unashabikia vitu vizuri. Mimi naonaga wasanii wazuri wote ndio naoshabikia. Ukiangalia namshabikia Konde, namshabikia Alikiba, na namshabikia Marioo. Yaani mimi sina utimu, namwangalia mtu nini. Lakini saa hizi nimedili na loan toa kwenye makasiriko.
Milioni 5.
Milioni 5 shoga yangu. Nataka nitafute milioni 3 hapa sisuki na make hela nitafute milioni 3 nikanunue kigari cha milioni 8.
Tembelee makalio.
Tembelee hivi nikiangalia gari na naona Alikiba. Afu gari yangu nabandika sticker za Alikiba kuanzia nyuma mpaka mbele nazizungushia.
Sio Konde Boy tena.
Kwani una nini?
Sasa ikiwa sikatoa milioni 5.
Konde atanipa 50,000 nitamposti.
Sasa Aunty Lulu, wanaosema kwamba ulikamatwa, wewe waweke wazi hapa kwenye Mino TV kwamba bwana mimi sikukamatwa, labda ilikuwa ni hivi na hivi, mlizungumza na Alikiba. Yaani waambie wananchi wajue, kwa sababu wengi wanajua kwamba wewe ulikamatwa, uliwekwa ndani. Zungumza nao.
Shoga zanguni, eti shoga zanguni, kumbe wengine ni wakaka. Nyie wakaka, sikieni niwaambieni kitu. Unajua wakaka ambao mnanuaga bando la bukubuku mnakuwa mnazingua sana. Mna makasiriko kama yangu. Mwenzenu nikaga bando la jelo MB ngapi? MB 450. Mnakuwa mna makasiriko. Ni hivi, msongee kitu hamkijui. Mimi Alikiba kunipeleka polisi na hawezi kudili na mtu kama mimi. Mimi ni kunguni mmoja mdogo sana. Yaani mdogo, yani mdogo, yani mdogo sana. Sikupelekwa polisi, sikufanywa nini, lakini nilikosea. Sijasema kwamba sikukosea, nilikosea. Lakini sikupelekwa polisi, sikufanya chochote chochote. Ila tu walitibu makasiriko yangu, yalitibika. Kweli saa nyingine mtu anaongea ongea mtandaoni, mwingine anakuta hajakutana na mwanaume mwaka mzima anakuwa anaongea makasiriko. Mwingine kutana na mwanaume mwanamke mwaka mzima makasiriko. Kwa hata ukifuatia machao wengi wana makasiriko ya njonza. Kwa hiyo tu piu piu kama kindege vile ambavyo vinalega kuvichuchu kama vinjuni, Mbeya tunaita vinjuni. Ndio hivyo. Sikupelekwa polisi, sikufanya chochote kile. Kings ni msanii ambaye ni ana hela. Mimi naamini ana hela kwa sababu kuna machawa wanapiga kelele, sitaki kuwataja, wanapiga kelele asubuhi kuchwa. Hey, bosi akienda hao hao. Waulize kama shapewa milioni 5. Nenda kamfuate chawa tunamjua kama shapewa milioni 5. Alafu mimi sio chawa, nimetibiwa makasiriko yangu. Sasa kamfuate chawa yote. Unalipoga shilingi ngapi? Anasema, "Hey, madam tu apostiwe na mtu fulani apewe laki laki, 50,000 50,000, afanye nini naye anajua namjua watu wanaishi maisha feki." Lakini sasa mimi ambaye si nimepiga tu kelele za makasiriko, Mungu akasema wewe na kujibu kwa sababu una ziki nyingi sana. Na Alikiba akaona huyu njaa, makasiriko. Unajua Alikiba kwanza sio msanii ambaye kwamba ametoka kwenye njaa kama wasanii wengine. Kwa anajua hela, anajua maisha, anajua watu wenye makasiriko, kakaka alikoko kuna kila maisha ya mtoto analala huko nje, anajua kabisa huyo akiwa paniki mtu anatembea njiani, wewe fala nini? Unajua ajala. Kaona huyo mbwa ajala.
Hivi Aunty Lulu, milioni 5 ilikujaje kujaje? Ulipewa na Alikiba, uliletewa au alimtuma mtu afikishe kwako?
Madamu nimeipata, usitaki kujua nimetumwa na nani, nimeipata milioni 5 kutoka kwa Alikiba. Wewe subiria nipe mwezi mmoja. Mwezi. Sema tatizo ni kwamba mimi kupata milioni 3 kwangu ni miaka 20. Subiria nipate mtu anisaidie milioni 3. Nikipata milioni 3, nile milioni 5 milioni 8. Kigali hapo au milioni 5 hiyo mtu anipe milioni 1. Naenda kukopa gari kule gari nakopa nalipa kwa mwaka, nalipa nusu nusu kwa wale wanakopesha magari. Ukiona tuna gari, jua kabisa hilo gari ni la Kings. Naweka lebo yake pale. Picha ya Alikiba mwanzo mpaka yani mpaka kwenye tairi inakuwa kama makonde.
Kwa pale inaonekana King Music kituani Alikiba mtupu.
Ukinichanja na Alikiba, ukichukua nywele hapo ndio kaniloge mganga anakwambia mbona mloga Alikiba wewe mwezi? Kumbe sio Alikiba, ni nywele yangu.
Hizi mambo zilizotokea Aunty Lulu, wewe zimekufunza nini?
Na imenifunza vitu vingi sana kwa sababu kuna watu walivyoona vile Kings wameposti walikuwa wanakuombea dua baya ili liende lipotee, wakufanya hivi, wakufanya hivi. Lakini mawazo ya Mungu sio kama ya binadamu. Umeelewa? Na kuna mwingine anatamani yani asikuone kabisa kwenye uso wake kama amekuumba mbwa yeye, kumbe hajakuumba yeye. Umeelewa? Kwa hiyo kitu kingine ambacho kiliniuma ni pale ujue nikiongelea kwa mfano siku nikimwongelea Konde na maana namjua. Nikimwongelea Diamond namjua kidogo, sio kama ninavyomjua Konde. Nikimwongelea msanii mwingine sio nani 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 nawajua. Lakini Alikiba ni msanii ambaye nilikuwa nimemwongelea bila kumjua.
Sasa saizi nimemjua, nikiongea kitu kuhusu Alikiba kwamba sio mbaili, ni msanii mzuri. Nikopo najua tu kwamba Alikiba ni msanii ambaye anaimba. Kweli Alikiba anaimba vizuri, hamna asiyejua hilo. Na ndio msanii namba 1 Afrika mwenye sauti nzuri. Ukiacha wanaofanya mziki biashara au watu wengine, sitaki kutaja mbwa yote sasa hivi. Au wengine wanaofanya mziki biashara au ambao tukitoa hao tunamweka Alikiba namba 1, ni msanii ambaye ana sauti nzuri, ana vocal nzuri, anaimba vizuri. Tunakuja tunamweka Alikiba hivi, tunamweka namba 2 Konde, ni msanii ambaye ni mzuri, anaimba vizuri, anaandika vizuri, lakini hawezi kumfikia Alikiba. Yaani yeye ana style yake, mtu ana style yake, umeelewa? Ana style yake. Namba 3 yule Chibaba. Sasa Whozu.
Whozu naye.
Sasa Whozu haimbi ndugu yangu. Whozu tunamfananisha na wasanii wengine.
Tuwezi.
Whozu tunamfananisha na Diamond.
Whozu ni Whozu.
Chibaba yule shauri yako.
Ha?
Alafu mke wake ni sweetheart wa Tanzania.
Shwe.
Yule ndo last born wa Tanzania we Masepetu. Sasa mchokonoe. Sitaki kumuongelea sana.
Hapo namuongelea Alikiba.
Alikiba King. Yo.
Yeah, na huyo alikuwa Aunty Lulu. Tupiga naye story mbili tatu, umeweza kuzisikia. Umeweza kusikia kile ambacho uko unakijua au ukijua umejifunza hapa hapa kwa Aunty Lulu. Wewe kazi yako ni moja, kusubscribe, kulike, comment na kushare. Uwe wa kwanza kupata habari kutoka Mino TV. Jina langu ni Habibti, nyuma ya kamera ni Mino TV Mtumbadi.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,